Bila shaka mziki ni sehemu moja ya sanaa ambayo inatumika sana kuweza kutuma ujumbe mbalimbali na vile vile kuhakikisha kwamba unafikia jamii, na ukiwa na ujumbe ambao umebeba mziki wa Afrika unabeba hisia zote. Upo mziki wa harusi, upo mziki wa majonzi, upo mziki wa kukupatia motisha na upo mziki pia wa kumcha Mungu. Huo ndio mziki wa Afrika ambao unaimbwa hapa Afrika na duniani kote. Ukitaka kusikia mziki wakati wewe unahisi kwamba kidogo na kiwewe, unao upo mziki ambao utausikiza, utausikia na utasikia kwamba unaweza kukufikia katika nyoyo yako. Takuwa tunasikia mziki ambao unachezwa na nyatiti hiyo, kama unavyosikia hapo polepole kwa chini, mziki huo ukiendelea kupiga, wacha tusikize alafu nikueleze ni nini, ni nani ninaye studioni na kwa nini anatumia ala hii. Bila shaka
Ano baba, ano mayo, ano baba, ano mayo. Napagomba utu. Ameno napagomba utu. Napagomba utu. Haya usende undalola. Ameno napagomba utu. Napagomba utu. Ameno napagomba utu. Napagomba utu. Ameno napagomba utu. Haya, haya undalola. Haya, haya, haya undalola. Haya, haya undalola. Ano baba, ano mayo, ano baba, ano mayo, ano mayo, arabai nikumena makamba, amisheni kama jema, kama rima ni mikono lewelewe, zembera ndio kazi yao, zembera ndiyo kazi yao, kuzembera, kuzembera ndiyo kazi yao, hoya, hoya mwana hoya, hoya, hoya mwana hoya, hoya mwana hoya, hoya.
Amisheni ni mziki ambao una ujumbe mzito sana ukizungumzia safari ya wamisheni waliokuwa maeneo ya pwani, vile ambavyo walikuwa wanaendelea kufanya. Wamisheni hawezi kugema, wanaoegema ni wale wale warabai wenyewe ambao wapo katika eneo hilo. Tarudi kusikiza mziki huu na vile vile kuzungumza naye Makadem kwa kina, Mr. Lolo Lova. Je, alitokaje kwenye Mr. Lolo Lova hadi Makadem na kufikia historia ya sasa ambapo ametumbuiza kule Djibouti, ametumbuiza kule hapa Kenya na vile vile katika majukwaa makubwa na wasanii wakubwa wakubwa duniani. Kabla ya kuja kuzungumzia masuala ya sanaa, nataka nielekee Nakuru nizungumze naye Ken Gashui kuhusiana na hali hii ya mafuta. Je, wakazi wa Nakuru wanasemaje? Je, shilingi 10 itakayoondolewa mwezi ijao itakuwa inawafaa ama wanahisi wamehadaiwa?
Naam, Yeri, kulingana na taarifa ya rais ni kwamba mwezi ujao serikali itakuwa ikipunguza bei ya mafuta kwa shilingi 10. Na hii ni baada ya kuongezea karibu shilingi 70 chini ya mwezi mmoja ama miezi miwili, mafuta imeweza kuongezeka, bei yake imeweza kupanda kwa takriban shilingi 70, lakini serikali inaahidi kwamba wataweza kupunguza shilingi 10, na hili ni swala ambalo limeleta hisia mseto kutoka kwa wananchi, haswa ukifuatilia kwamba juma lililopita ama Mapema wiki hii tumeweza kushuhudia kwamba kulikuwa na maandamano ya watu ambao wako katika sekta ya uchukuzi, wakiwemo watu wanaoendesha matrela na pia matatu na sekta yoyote, ama wale pia waendeshaji bodaboda ambao wameathirika pakubwa na nyongeza hiyo ya bei ya mafuta. Lakini hapa niko na baadhi ya wakazi ama washikadau katika sekta ya uchukuzi ambao pengine ukianza na jina lako unaweza ukatueleza. Rais ameweza kusema bei ya mafuta itapungua na shilingi 10 mwezi ujao, lakini kwa sasa bei ile ambayo iko bado itasalia. Pengine maoni yako ni yapi?
Okay, thank you very much the members of press. Kwa jina langu ni economist Sami Muraya and ninawania kiti cha useneta hapa Nakuru. Mwanzo kabisa ambacho ningetaka kusema ni ati wakati mafuta imepanda tumekuwa na mfumuko wa bei in that gharama ya maisha imepanda sana, na kama saa hizi tuko na our CS wa CS Mbadi na timu yake wamesema wameweza kushukisha bei ya mafuta kwa shilingi 10. Hiyo ni ujeuri, kwa sababu tunajua maisha saizi ni ngumu. Kile ambacho tunataka kusikia na ambacho tuna support, the fuel and the fuel products, the VAT should be reduced from 8% to 0%, to 0%, zikuwe zero rated. Na bado kwa ile mambo ile ya fuel levy ile shilingi 7, sisi hatukutuma hii regime ya President Ruto waende huko waka securitize our fuel levy ndio wakuwe wanapata pesa ya kuiba na kufanya mambo yao. So sisi hakuna kitu tuna take in ati wametusaidia sana, na kile tunasema it's high time they bring all stakeholders on the table and that stakeholders involve the views of us the Kenyans, we the mwananchi, we the locals, kwa sababu sisi ndio tunafinywa na kwa gharama ya maisha. And if they think they will go and call the likes of the kina Kaunda on the table to go and discuss our matters, and those the matters that are still are matters ambazo still zinatufinyiria, tunawaambia if our views will be not on the table, there will be no table. Thank you very much.
Asante sana. Niweze kupata mwendeshaji wa bodaboda hapa, tukianza na jina lako, tueleze bei bado itasalia ile ile, lakini mwezi ujao serikali imeahidi itapunguza na shilingi 10. Itakuathiri vipi ama itakusaidia vipi?
Kwa majina naitwa Waihenya Wathuku na mimi anashukuru sababu ya kunipa fursa hii ya kuchangia katika maoni ya nchi hii yetu ya Kenya. Jambo moja ningetaka kusema ni kwamba hakuna kitu tumesaidika. Kama bei haikubadilishwa, hakuna suluhisho ambalo tumepata kwa sasa. Sababu kile kilichofanya watu wagome na watu watoke barabarani, hata ikaletea hata maafa na mambo mengine, uharibifu wa mali za watu, ni sababu ya hiyo bei. Na kama hiyo bei haikubadilishwa, ni wanatarajiaje ati ya kwamba Wakenya ama ule Mkenya wa kawaida ataendelea kuwa na furaha ama kutulia ama kuwa na moyo ambao umetulia ati sababu wameongea? Maongeo ama kujadiliana ambako walikuwa wajadiliane au viongozi wa sekta ya matatu na wengine ambao walikuwa pale, ilikuwa wajadiliane bei ishuke. Hilo ndilo lilikuwa lengo. Sababu kama bei au sababu walikuwa wameongeza bei za matatu ama bei za abiria kwa mahali popote, huyo abiria wataenda saa hii wamshukishie ama watampunguzia kwa sababu wameshaongea wao wakingojea washukishiwe mafuta? La hasha. Kwa hivyo sasa hapa ninaona hii ni shida ambayo imewekwa kwenye kabati ambayo itakuja kutokelezea pale mbele. Na kwa hivyo kama wananchi wa kawaida, nadhani hata wengi hawawezi kubaliana na hilo jambo. Hii ingekuwa ti maneno ya kusema tena ati tunangojea mpaka mwezi ujao, kwa sababu wakiongeza hakukuwa na ushauri. Hata hizo 10 walipunguza vyenye waliweza kupunguza 10, ndivyo wangeweza kupunguza hata mpaka 100 pengine na 70, na ingekuwa rahisi na maisha itakuwa rahisi kwa wananchi. Otherwise maisha watu wataendelea tu kukua na ghadhabu na kukasirika, na hakuna wakati watu watakuwa na furaha, sababu ukiendelea tu kuweka kushelf hizo shida bado tu zinatungoja pale mbele, na hakuna wakati watu watapumzika na wataacha kupigania haki zao. Na jambo moja niseme ya kwamba Serikali hii ndio iliahidi ya kwamba ati italeta maisha rahisi, itatoa watu kutoka bottom kwenda up, lakini sasa maisha imekuwa ngumu, hata kumudu mambo fulani inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo serikali isione ati ya kwamba tunaiongelesha vile hakuna. Wao ndio waliweka hizo promises, hao ndio waliahidi hayo mambo yote ya kwamba maisha yatakuwa sawa, lakini saa hii maisha, hebu ona vile yalivyo katika kila sekta. Mambo ya mafuta kwanza inaguza kila kitu, inaguza mambo ya masomo, shule hazikuwa zinaendwa, wafanyakazi hata wale wa serikali hawakuwa wanafika ofisini kwa sababu ya kukosa gari za kwenda pengine kutoka manyumbani kwao. Kwa hivyo hili jambo lisichukuliwe tu rahisi rahisi ati oh, tumesema tumekubaliana ni next month, tena na ikifika mwezi ujao tena turudi kwa ile shida. Mambo hayatakuwa mazuri, na serikali iwe na washauri wazuri ambao wanaishauri kuiambia vile hapa ground mambo yalivyo, na si ati hakuna si kuna mtu anapinga serikali ama tuna shida na serikali, lakini shida ni kwamba maisha yamekuwa magumu, bei za maisha, bei ya mafuta imekuwa juu, na hiyo bei ipunguzwe. Thank you.
Na pengine wale ambao wako katika sekta, wale viongozi ambao waliweza kufika katika ikulu ya Mombasa waliweza kusema kwamba wamekubaliana ili kuokoa uchumi. Unafikiria hiyo ni sababu tosha yao kusema kwamba mgomo umeisha, pengine na wangoje hadi mwezi ujao?
Wewe ukienda hospitali, wewe ni mgonjwa, daktari akwenda akwambie, badala ya kukupea dawa akwambie enda nyumbani ulale, utasikia vizuri. Umepona au hujapona? Hauwezi kuwa, huwezi, ni kama ama mtoto analia sababu ya njaa, alafu umwambie alale, unafikiria akiamka kesho asubuhi ati atakuwa ameshiba? Atakuwa ameshiba, atakuwa bado na ile njaa, ataanzia tena pale kilio na kusumbuana na wewe. Kwa hivyo hilo jambo la kwenda kusema ati ya kwamba ati ni kama wametusaidia ati ama watainua watabadilisha uchumi, hiyo haihusikani mahali popote na mwananchi.
They don't represent us. They don't.
Hapa kuna stahili suluhisho kamili, na kama ni watu hawaelewi kazi vile inavyofanywa, waombe mawaidha kwa wale waliokuwa hata hapo mbeleni. Ni heri uwe na mi husema ni heri uwe na adui mwerevu kuliko rafiki mjinga. Hawa watu wamezingira hii serikali, wengi wao hawana ufahamu wa mambo, ni kama hawana ufahamu wa mambo ambao wanafanya. Kwa hivyo sasa ndio maana unaona hii serikali kila siku inaanguka. Ukiingia upande wa afya inaanguka, ukiingia upande wa security inaanguka, ukiingia upande wa uchumi inaanguka, kwa sababu wale wote wameshikilia hizo sekta ni kama hawaelewi vyenye wanafanya, na ni wengine ni kama wanakusaidia wewe rais uanguke haraka haraka, hao wengine ujichunge nao wanakusaidia uanguke haraka haraka. Kwa hivyo ni vizuri hata rais akuwe na busara na hekima yake, kwa sababu vile wananchi wanasema hapa ndivyo mambo yalivyo. Wasikuambie mambo mengine hapo ati wanakuambia oh, mambo inaendelea vizuri ama watu hawana shida. Hapana, hapa ground watu hawajafurahia. Kwa hivyo mambo ibadilishwe na mambo yaangaliwe vile, kwa sababu Kenya tunahitaji ni maisha yetu yaweze kuendelea vizuri, tuendelee kwa amani, tuendelee kwa kufanya kazi zetu bila gharama ya maisha kuwa juu. Ni watu wengi wanasumbuka sababu ya jambo hilo.
Asante sana. Niweze kupata maoni ya mwingine hapa wa mwisho. Tueleze wewe uko kwa sekta ipi na pengine hali hii imekuathiri vipi na pengine unaona itakuwa vipi? Unaweza toa kofia ndio uonekane.
Haya, haya, hapana, hapana.
Haya, sawa, tuendelee.
Haya, kwa majina yangu ni Joe Keiro. Mimi niko sekta ya matatu na sisi ni wale wa kwanza kuhitiwa na diesel na tukagoma. Sasa rais, ni dhahiri shahiri, mimi ningependa kukuambia rais, ni dhahiri shahiri watu wanakuheshimu, lakini watu wakuogopi. Watu wanatokea maandamano every day, siku hata tatu walifunga nchi, ulijionea, sijui ulikuwa Azerbaijan, Kazakhstan, sijui hukujionea. Lakini kitu imejitokeza dhahiri shahiri, rais, Kenya ina smoke na Wakenya wako ready kukuonyesha ile moto wako nayo pale 2027. Sasa before that, sisi tungependa kusema wale experts waliletwa kwa serikali, ni dhahiri shahiri wamefail. Waziri Mbadi, Waziri Joho, Opiyo Wandayi. Na Opiyo Wandayi ulikuwa my role model kwa siasa, lakini vile unafanya kazi mimi sivyo ningefanya kazi.
Pengine ukiangalia vile walisema mgomo uweze kusitishwa kabisa, na wakaahidi kwamba mafuta itapungua na shilingi 10, itasaidia nyinyi kama watu wa sekta ya uchukuzi na pia yule abiria ambaye anaingia kwa gari, mtampunguzia bei kulingana na hiyo ama bado bei itabaki?
Hiyo tumefanya, hiyo tumepunguza bei pia sisi na shilingi 10. Sisi tumepunguza na shilingi 20 juu sisi we are not punitive.
Like the way we have been ran here at the pumps. So sisi tumepunguza na shilingi 20 bei yetu ya nini. Na sisi tungesema mdosi wetu wa matatu ni Kiptoo yule wa Nairobi. Huyo ni ana to represent. Hao wengine, with all due respect, au they don't represent us. Na tunataka tuambie hivyo kabisa kwa macho. You don't represent us. Na mdosi wetu ni yule Kiptoo wa Nairobi, na yeye kama hajaongea sisi wote tutanyamaza.
So kwa hivyo pengine ile mafuta ikipungua na shilingi 10 itakuwa imewasaidia kivipi?
Sisi we expected 160 with this regime juu sisi ni sisi tuliwachagua. With all due respect. Sisi ni sisi tuliwachagua. Na you failed. You failed kurudisha mashamba yetu. You failed in a way. Mafuta ilikuwa 160, ungeshukisha na hiyo 20 bob yenye umetushukia nayo saa hii, mafuta tungekuwa tukinunua nayo 140. Hata Europe yenyewe mafuta ni 1 euro. If you convert 1 euro is 140 shillings. So that is the average price we should be buying oil. Yes.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi ama washikadau katika sekta ya uchukuzi hapa Nakuru ambao wamekuwa wakiathirika na ongezeko la bei ya mafuta, na kwa sasa tunarejesha kwako studioni.
Bila shaka shukran sana Kennedy Gashui huyu akiwa katikati mwa jiji lile la Nakuru kutueleza hali na hisia za wakazi wa jiji lile, hususan kutokana na tangazo la rais kwamba bei ya mafuta ya dizeli yatapunguzwa kwa shilingi 10 katika mwezi ufuatao. Tangazo litakapotangazwa tarehe 14 mwezi wa Juni, basi bei hiyo itakuwa inapunguzwa kwa bei hiyo ya shilingi 10 angalau kuweza kuwalinda Wakenya dhidi ya yale wanayopitia. Najua unajiuliza studioni niko na ala gani kwenye meza yangu leo hii, manake hujawahi iona nikiwa na ala, labda umezoea tu chupa ya maji hapa kwenye meza, lakini leo ninayo ala ya nyatiti. Ala ya nyatiti ni ala ya kitamaduni, ina nyuzi 8. Nyuzi hizi 8 zinatoa mlio wa aina gani? Inatoa bass, inatoa alto, inatoa nini? Ala ya nyatiti ni moja ya ala maarufu sana kwa jamii ya Dholuo, manake wao wanaicheza sana katika nyimbo zao zile za Ohangla. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa hii nyatiti, basi kule eneo la Nyanza wewe utakuwa na umaarufu mkubwa sana. Lakini mimi sitaki kujifanya mtaalamu wa hii nyatiti. Mtaalamu yuko hapa studioni. Kabla ya kuingia kwenye mazungumzo mengine yote kuhusu mziki wake, anieleze tu kuhusu hii ala. Hii ala ina nyuzi 8. Kabla ya kuja kwako ulikuwa unanieleza hizi nyuzi 8.
Hususan ni tano. Ndio maana kwa kimombo wakasema wakaiweka kwenye kundi la ala ambazo zinaitwa pentatonic. Manake ala nyingi za kitamaduni ziko kwenye pentatonic, ambapo hizo nyuzi tano ndio zina milio tofauti. Unaona, unaweza kuzipata hata kwenye gitaa, kwenye piano, kwenye keyboard hizo. Unaona, kama sasa hii tofauti nyingine katika ala za kitamaduni ni kwamba kila ala ina key yake. Haiwi kama gita kwamba unaweza cheza key yoyote hapo. Unakuwa na key moja. Ukitaka kubadilisha kutoka key fulani lazima uzibadilishe ama uwe na nyingine. Ndio unaona msanii kama Anyango yule Mjapani, kwa sababu anapenda kucheza kwenye key tofauti, anakuwa anatembea nazo kama tatu.
Oh.
Moja kama hii key yake ni E minor. Sasa kama kuna ingine ni B flat ama F sharp, unataka kupiga hizo nyimbo, badili uanze kumenyana nayo, kubishana nayo, kubadilisha.
Tarudi kuja kufunzana iwapo kama tuna uwezo wa kubadilisha hizi ala na kupiga zote kinamna gani, na kama kuna utaalamu upi wa kupiga ala hii. Kama ukipiga A ya chini na A ya juu zitatoa mlio mmoja. Lakini kabla ya kuja kuingia ndani ya mazungumzo haya kwa kina, nataka turudi mahakamani ambapo kesi inayofungamana na kubanduliwa kwake mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua inaendelea katika mahakama ya Milimani kwa sasa hivi, ambapo upande wa utetezi uko pale kuweza kujieleza kuhusiana na yale majibu ambayo yalipeanwa na upande wa utetezi ambao ni upande wa bunge la kitaifa na seneti, na vile vile naibu rais Kithure Kindiki ni miongoni mwa wale waliokuwa wamewasilisha utetezi wao, na vile vile mshtaki ambaye ni Gachagua pia atakuwa anapeana baadhi ya zile majibu ambayo yalikuwa yamepeanwa na upande wa utetezi. Hebu tusikize upande huo wa ulalamishi.
Directly by enacting Public Order Amendment Bill of 2025 that seeks to control how Article 37 is exercised in this country. And so Parliament is saying that we have the power Even to govern the people themselves in the manner that they would exercise the powers of directly. But when it comes to us as Parliament, do not touch. And that is why there were submissions related to the question of judicial review, whether it's going to dig into the merits of this case. I find it interesting that when it comes to members of county assembly, the County Government Act, Section 27, says that you can recall a county member of parliament, a member of county assembly, only upon a judgment or finding by the High Court. If these accountability measures that have been provided by the Constitution seeks to limit the power of the court, why is it that then when it comes to county members of assembly members, a court has to participate, but when it comes to impeachment, the court is limited in one way or the other? That's the context that these impeachment proceedings are before you, and it is very important to see the power play that Parliament is actually engaging in. Parliament is claiming immunity, and that immunity, from my view, is trying to put this court under limitations on the question of judicial review. My lady, my lords, Article 10, looked from the set theory, has certain elements of values. And one of those elements is that of accountability. And there is nowhere that that accountability is classified as to whether it's political accountability, economic accountability, or social accountability. It is simply accountability. Such that when you talk of accountability, then it is within its breadth and width. It is not limited in any way. And therefore, all the submissions related to that question, this court must be allowed to exercise judicial review in its entirety. And judicial review in this case must include rationality review. Were those decisions rational? Review of evidence. I listened to submissions from one of the councils the other day, and we were told that 281 members of parliament voted for this motion. What I find interesting in that submission is that you are given the impression of how overwhelming the support was for the motion. But there's something that you're not being told, that never before has Parliament has such numbers when it comes to performing their primary function, which is legislation. My lady, my lords, I find it interesting that 5 times the public participation bill has failed. The first attempt was in 2016. I invite you to just consider those bills. 2016, second attempt in 2018, third attempt in 2019, fourth attempt in 2023. It never passed. The recent one is in 2025. It is very interesting when you look at all those bills and you see the departure pre-impeachment and post-impeachment. The 2025 Public Participation Bill, interesting enough, seeks to say that once public participation is conducted by Parliament, then the Senate may just adopt whatever has happened in the National Assembly, which was not the position in the previous bills. And so, my lady, my lords, we have a parliament that is seeking to benefit from things that it has failed to do. If you go to Schedule 5 of the Constitution, you will realize that the timelines were very clear. Public Participation Bill was supposed to have been passed within 3 years. The right of recall was supposed to have been passed within 2 years.
None of those things have happened. And at one instance, you find Parliament is able to mobilize 281 members to just vote for impeachment. In other words, when it comes to accountability of presidency, the numbers are available. When it comes to passing and performing the legislative functions, numbers are not available. There is an indictment on Parliament, even in the impeachment proceeding itself. Out of 11 grounds that were submitted to the Senate, 6 of them failed. In other words, 281 members of Parliament passed 11 grounds that could not meet the threshold when it came to the Senate. 221 members of National Assembly. Is the attempt to curtail the powers of this court on judicial review fear that the remaining 5 grounds will totally fail? Maybe that's what is driving this question of power. I want to conclude by mentioning a statement that was made by Isaac Newton back in the 17th, 18th century or thereabout. An accomplished scientist, Isaac Newton lost half of his fortune after investing in a pyramid scheme, what we would call in modern day language pyramid scheme. And this is what he said, that I have calculated the motions of heavenly bodies, but I have not been able to calculate the madness of people. The drafters of this constitution calculated everything that they could, where to place the word shall and where to place the word may. They calculated which institution would have which powers. But I submit before this court that it seems that they had not anticipated the madness of people who are seeking to overthrow the constitutional order and take this country, the Westminster parliamentary kind of democracy. We are a constitutional democracy. And any attempt to take us in that direction, where parliament becomes the most powerful institution in this country, as compared to the constitution, that attempt must fail. In making your decision,
Bila shaka ni kesi ile inayofungamana na kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua inaendelea katika mahakama ya Milimani, mawakili wakisemezana na kuweka hoja zao za utetezi katika kesi hiyo. Nataka nipate pumziko fupi, nikirudi itakuja kuingia katika jamvi la burudani, na pia studioni ninao wageni kutoka Njoro. Ni kina nani? Nitakuonesha pia kwa umbali uweze kuwajua wamekuja kututembelea kwa nini, kupata mafunzo gani. Ni wanafunzi kutoka shule ile ya Njoro. Mimi ni Suleiman Yeri, studioni pia ninaye Makadem.
For over 4 decades, Family Bank stands strong empowering Kenya's economic, social, and environmental growth, supporting individuals, families, and businesses to thrive.
Family Bank, imara pamoja. Family Bank, imara pamoja.
Family Bank. Tuko imara pamoja with you for life.
Mwokozi wangu kumtegemea Mwokozi, sitaacha kuliamini neno lake, sitaacha kwangu tamu kabisa, kwangu tamu kabisa. People promise but then fail. You promise never go stale.
Dial *811*920# to get this as your Skiza tune.
KTN ndio home.
My daughter will not step one foot in that prison. Fly her to the States.
That'll just make your daughter look guilty, Wilson.
You know what? That poor child and the rest of her family never seems to run out of all sorts of problems and troubles in life. So it's only proper. Go ahead and invite her, all right?
Do everything you can to eliminate that report. No one else can know about that cyanide poisoning, okay?
Arrest that woman!
Miss Bettina Chu, you are under arrest for the murder of Edward Liao.
Oh, come on! What?
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Ahe mama, ahe, ahe baba. Asanteni. When I'm lost in this life and my life is this strife, when I'm lost in this life and my life is this strife, come on, wake me up. Come on, wake me up. Twende. Ah, hey. Ah, hey, mama. Ah, hey. Ah, hey, baba. Asante. Do I see what we call light? Am I really going right? Do I see what we call light? Am I really going right? Come and wake me up. Come and wake me up. Ah, hey. Ah, hey, mama. Ah, hey. Ah, hey, baba. Endeleeni. Oyo. Oyo, yo, yo, yo. Oyo, wo, wo. Oyo, oh, oh, oh.
Ae, mama.
Asante. Is this a mental challenge? Or is it something one can manage? Is this a mental challenge? Or What you see is one out of rage. Some say he's wrong. When one goes astray, she don't belong. We've known this long. We just don't wanna sing this song. Is this a mental challenge? Or is it something one can manage? Ah, hey. Ah, hey, mama. Ah, hey. Ah, hey, baba. Asante sana.
Asante sana. Ni Mark Adem, mziki huo unavyosikia akisaidiwa hapa na wanaitwaje hawa kwenye mziki Mark Adem?
Hawa wanakuwa backup kwa Kiingereza.
Backup wako.
Lakini hii sasa kileo tunaita collaboration.
Bila shaka
Maana yake sasa ni Njoro High School wana collaborate nami, kwa hivyo hii ni bonge la collab hili.
Asante. Bila shaka hawa ni Njoro High School, wanafunzi ambao wametutembelea leo hii asubuhi hii katika shirika hili la Standard Group, angalau kujifunza mawili matatu. Nimewatumia kama collaboration yao na Makadem, na tutawapatia linki hii ya baadaye waweze kuangalia na kuiweka pale shuleni mwao, angalau waseme walifika no Standard na waliimba vizuri kama backup team wa Makadem. Makadem ni mwanamuziki mashuhuri sana, ametumbuiza katika majukwaa mbalimbali kutoka Sauti ya Dhahabu kule Tanzania, Zanzibar, hadi katika majukwaa kule Djibouti. Je, katika kutumbuiza huku Makadem, kumekuwa vipi safari yako ya utumbuizaji kuanzia Mombasa hadi Nairobi?
Mombasa nikianza, nilianza kama mtumbuizaji hotelini. Natumbuiza kwa naimba tu nikitumia kayamba. Hiyo ndo ala yangu ya kwanza, kayamba, nikiimba kule hotelini. Alafu nikajifunza gitaa. Alafu nikaanza utunzi wangu. Baadaye nikabeta kidogo, nikaenda katika dance hall na hip hop. Ndio maana nikajiita Mr. Lololova. Ila nilipoanza kuona kwamba pale ilikuwa siwi, nazidi tu kukaa pale pale, siendelei, na mimi nataka kuwa Mr. Lolova, bonge la star. Ikabidi nije Nairobi. Sasa kuja Nairobi nikakutana na jamaa fulani yuko kwenye mziki anaitwa Tabu Osusa, ambaye anasaidia sana, ana studio, alikuwa ana rekodi, anafanya nini, alitaka kunirekodi kama Mr. Lolova. Sasa tukizidi katika lile gumzo, nikamwambia ndiyo, mimi nafanya rap, nafanya dancehall, ila na mziki tofauti pia. Akaniambia mziki gani? Nikamwambia niko na Anglo Benga na Anglo Hangla. Akaniambia ndio mziki aina gani? Nikamwambia mziki wa Kijaluo lakini katika Kiingereza.
Umeuita Anglo Benga na
Anglo Benga na Anglo Ohangla. Maana ile Anglo ilikuwa maanisha tu kwamba nazitunga na kuziimba katika Kiingereza, mpaka Kiingereza chenyewe si Kiingereza cha kujaribu kuongea kama Mwingereza ama Mwamerika. Ni ile Kiingereza ambao unajaribu kuongea kama Mwafrika, unajua. Na sio pidgin, ile tu unaelewa cha nasema. Sasa pale nikampigia nyimbo moja, kuna jamaa alikuja na gitaa, nikampigia nyimbo moja. Nilikuwa na nyimbo moja ya Kiingereza inaitwa That Comb. Iko inasema, Jaluo my brother, good morning Japolo, life in this city not easy after all. You come to me brother, I give you my comb, 1 2 3 days by. You borrow my mirror, and when I ask why bro, you have to carnival. I say give me back that comb back on my hair. You give me back that comb back on my hair. I say give me back that comb back on my hair. Give me back that comb back on my hair. Sasa unajua mimi ukiniweka popote mimi huwa ni jukwaa kwangu. Hata ukiniambia niimbe kwa sebuli yako mimi naigeuza jukwaa hapo kwa hapo tunaenda. Akaniangalia akaniambia wewe sasa huu ndio muondoko mimi nataka. Ila sasa tupigie Wajaluo, tunataka kupigia dunia. Sasa ndo pale baadaye nikamwambia majina yangu vile alivyo. Sasa pale nikamwambia majina yangu ndio tukatoa ile jina Makadem. Tukaachana na Lolova. Manake Lolova hakuna vile ingeenda na miondoko kama hii ya nyatiti. Ila pale nilikuwa sichezi nyatiti bado. Sasa nikamwambia mimi Kwenye ID yangu ukiangalia imeandikwa Ademson. Ila baba akiwa shule
Karibu keti.
alifanya kuibadilisha ile jina. Ile jina kwa Kijaluo ni Mark Adem. Mark ambayo ni MAK, alafu unaacha nafasi, alafu Adem. Kwa Wajaluo ile maana yake ni mtoto wa Adem. Vile kwa Kikuyu wanasema wa Kimani, wa Muthoni, vile wa Rift Valley wanasema Arab, Wamasai wanasema Ole.
Wa Wangare, wa Muthoni, Arab ndio.
Sisi tuna either Mark Onyango, Makade, Makopio or Kajwang. So ukiangalia K ambayo iko na apostrophe pale juu nyuma ya jina ya mtu, unajua maana yake huyo ni babake. Sasa ndo nikamwambia Tabu Osusa, hii Ademson baba alifanya kutoa Mark nyuma kwa sababu wale Waingereza walimwambia toa hii Mark uweke SON itakuwa Ademson badala ya Mark Adem. Nafikiri ilikuwa inawafanania, maanake wa Scottish wanaitumia ile MAC alafu jina la babako. Lakini wa English, Waingereza wao ni SON mbele ya jina la baba yako. Sasa ndo tukatoa ile SON ikabaki Adem, tukarudisha MAK, mimi nikatoa apostrophe ikawa Makadem.
Hivyo ndio jina Makadem lilivyoanza. Lakini umezungumzia kwamba Mr. Lololova pia ni mwanamuziki ambaye alisikika, alipendwa kwa wakati ule.
Ndio.
Kujibadilisha huku kutoka kwa Mr. Lololova ambaye alikuwa na rap wakati ule na kuja kuanza kuimba mziki ambao umeuchanganya ohangla, kutumia ala za kijamii ama kitamaduni, ni badiliko lilikuja vipi kwako ambalo lilikuwa na mabadiliko mazuri?
Sasa pale utakumbuka kwamba nimekwambia kabla ya kuwa rapa nilikuwa nazitunga zile Anglo Hangla. Ila wakati huo sisi tulipokuwa vijana wadogo pia kulikuwa na changamoto zetu kwamba tunataka kuwa kama wa Jamaica, tunataka kuwa wa Amerika. Sasa pale nikabeta. Nikaingia dancehall nikawa Mr. Lova. Lakini ukumbuke kwamba mimi tayari nilikuwa na miziki yangu ambayo tayari nilikuwa naipenda ambayo siko kwenye Kijaluo ila kwa Kiingereza. Sasa nilipokuja huku, wajua muziki wa pop si muziki rahisi. Ina mashindano mengi, lazima uwe na video kali, lazima uwe na mavazi mazuri, lazima sijui ukue wapi. Wakati huo hakuna social media. Kwa hivyo lazima KTN kila siku na wasumbuane nao na Radio Maisha Daily, ujue kila mwanahabari ni nani, ili kwenye magazeti lazima uwe, unaona, ili ndio ukuze jina. Sasa ipo beta kwenye Makadem ikawa ni tunaangazia sana kulingana na kucheza live. Nikaona hii ni rahisi, badala mimi kung'ang'ana na vyombo vya habari saa zote, bora tu nicheze live, unaona. Sasa pale nikaanza utunzi wangu, nikazidisha. Baadaye sasa nikaongeza kalimba, ule mdube. Unajua mdube wewe? Na kama kijisanduku kidogo hivi, alafu kina haina waya, ina vyuma ambavyo vimepigwa pigwa vikawa flati.
Tuwaya tuwaya hivi.
Sasa hivyo vyuma vinakaa kama vidole hivi, lakini vinaangalia upande. Kwa hivyo kile kijisanduku kiko hivyo, alafu hivyo vyuma viko sasa unavipiga hivi, ni kama unapiga ile marimba.
Hicho unachomaanisha.
Sasa ni marimba ya vidole. Nikajifunza hiyo. Sasa baadaye Tabu akawa ananiambia, lakini hii ipo duniani, siucheze muziki wenu kabisa, enda kwa ile ala yenu hii. Sasa kwanza nikaichukua, nafikiri ilikuwa ni 2009, 2008. Nikaipeana. Sasa 2014 ndio sasa alipata hii kama Tabu alipewa hii kama zawadi na mchezaji mkuu fulani Ujaluoni anaitwa Okumu Korengo. Okumu Korengo alifariki kama miaka 5 sasa. Ndiye alifundisha yule Mjapani, yule msichana anaitwa Anyango Nyar Japan. Kwa wale ambao hawamjui, naomba wamtafute. Anyango Nyar Japan ni msichana Mjapani, alikuja huko akajifunza nyatiti na mila yake na lugha, karudi kwao. Sasa hii anaifanya ndio kazi yake. Sasa Okumu Korengo alipatia Tabu hii, ndio mimi nikamwambia Tabu nipe hii. Ndio sasa nikaenda kwa Oduor Nyagweno. Oduor Nyagweno ndo mwalimu wangu. Ndio sasa kanifunza hii. Sasa hapo mi ukiangalia katika upigaji wangu si wa kitamaduni. Mimi ni muasi. Unajua mtu ambaye anaasi. Sasa mimi mjeuri.
Nimeasi. Ila ningependa kwanza hawa wanafunzi wa Njoro wasikie hii kauli. Ala waweza ukafanya nao mziki unaotaka wewe. Usiseme hii ala ni ya Kijaluo kwa hivyo napiga mziki wa Kijaluo tu. Utakumbuka kwamba nianza na mziki wa Kirabai.
Tulipoanza tulianza na mziki wa Kirabai, ndio.
Kwa nini najiita mwasi? Kwa sababu wanapenda kuonyesha vijana hawa kwamba hii ala waweza ukapiga nao mziki utakayo. Sio lazima uipige kitamaduni kama Mjaluo. Hii tu ni kama gitaa. Utapiga, unataka kupiga rap hapa? Naweza kuwarapia mimi sasa hivi mtashangaa hapa.
Unasema unaweza kuwa Notorious B.I.G sasa hivi.
Dakika moja. Si nikwambia kuna msanii alikuwa anaitwa Poxi Presha, alikufa kama miaka 20 sasa. Poxi alikuwa na nyimbo moja inaitwa Dhako ambayo siku hizi wanaicheza kwenye ala. Dhako ni hip hop. Ana rap. Lakini mimi naipiga na hii ala. Huwa naifanya, nimesema kuasi, ila wanajaribu tu kuonyesha vijana kwamba usikimbie hii ala kwa sababu unasema ni ya zamani au ni ya tamaduni ya Wajaluo. La, kwani gitaa ni ya leo?
Lakini kuna ule atasema wewe umeienzi kwa sababu wewe ni usuli wako huo.
Kweli kweli, lakini ni ala.
Ndio.
Utakumbuka kwamba gitaa ilitoka wapi? Kule kwa Waspanyola kule ndio nasikia katika karne ya 16 hapo ndio ilianzia. Kama piano sijui ilianzia wapi. Na unajua ala ina mataifa mengi sana wanayo.
Ndio.
Wengi wanadhani hata Solomon katika Biblia alikuwa nayo.
Alikuwa na hii.
Manake wanaiclassify kama lyre, Lyre, katika aina ala ambazo zinaitwa lyres. Kuna lyre, kuna harp, kuna zithers, kuna nini na nini. Kama gita ni harp.
Ni kama nitahitaji kuingia darasa la muziki.
Sasa hii ni lyre, na lyre ziko duniani kote. Kuna Dr. Everett Gobwa amefanya utafiti mkubwa sana katika ala ya nyatiti akitumia kama thesis yake akiwa Toronto University akishughulikia PhD yake. Na amefanya utafiti mkubwa sana katika, na akailinganisha na ala zingine. Maana Kenya ni nchi specially sana hapa Afrika kwa sababu nchi nyingi hazina ala zaidi ya moja ambayo inatumia nyuzi. Kenya na kama 9. Maanake kuna hii nyatiti, kuna ubokano kwa wale wa Kisii, kuna litungu kwa wale wa Bukusu, kuna ilitungu. Huku ukienda Tanzania kuna hii kabila nyingine iko hapa. Alafu kuna kibukandet, kuna ziko nyingi.
Ni nyingi.
Alafu kuna mpaka ile ingine ambayo ni hapa ile ya Deudeu na Wateso wale Busia pale. Kwa hivyo Kenya ina hizi, lakini Igobwa, Profesa Igobwa katika utafiti wake alienda mpaka Sudani ya Kusini, akaenda Ethiopia, akaenda mpaka Egypt kwa sababu Egypt pia wako nayo, mpaka Uarabuni pale wanayo. Unaona? Kwa hivyo mimi ninaposema kwamba
Na inacheza mziki aina hiyo moja ama wanaitumia anavyojisikia yeye, kama ulivyosema huo uasi.
kila mmoja anaipiga vile anavyotaka, ndio maana mimi anasema kileo akichukua huyu mwanafunzi ni Mkikuyu ama ni Mkisii ama ni Mteso ama ni Mdigo, apige vile anavyotaka, bado italia tu, kwa sababu si ni ala.
Ndio.
Ila nyatiti hususan kwa Wajaluo ni aina ya mziki na pia ni ala. Ina vitu hivi viwili, ni aina na ni ala.
Viwili. Ya mziki na ni ala, ndio.
Kwa hivyo watu wengi wanaitaka, sisi Wajaluo tunaitaka tu kama aina ya mziki. Kwa hivyo Wajaluo waiangalii kama ni ala pia, wao wanaiangalia kwamba hii ni aina ya mziki, kwa hivyo inafaa ibaki jinsi ilivyo.
Ilivyo. Nyatiti imekufikisha ulimwenguni wapi na wapi?
Mimi sijatembea sana, nimekuambia mnanionea.
Mimi
Mnapenda kunionea kwa sababu Wakenya wapendi kutembea. Ila Europe ya Magharibi,
huku kutotembea sana, umetembea wapi?
Europe ya Magharibi hiyo ndio nimechanua nje ndani. Unajua kutoka Sweden, Denmark, Belgium, Uholanzi, Ujerumani, Ufaransa, Spain, Italy, alafu nikaenda Europe ya Mashariki pia kidogo, kuanzia kule juu kuna nchi inaitwa Latvia, zile nchi ambazo zamani zilikuwa kwenye USSR, Lithuania, Poland.
Hizo Uzbekistani.
Unarudi huku Czechoslovakia, Croatia, Slovenia.
Kwa nini wanaupenda mziki wako?
Kwa sababu wazungu wako na jinsi wanavyotuangalia na sisi pia tuna jinsi tunavyojiangalia.
Maanake
Unaona? Mzungu wa kawaida akiniona nimevaa hivi anasema huyu ni Mwafrika. Akiona nimevaa hivyo haoni Waafrika sana, ila yako pia ina design ya Kiafrika kwa hivyo, lakini kama umevaa tu kawaida ataona huyu mwenye amevaa hii ndio Kiafrika. Kwa hivyo wao pia wako na jinsi wanavyotutambua. Unaona? Na jinsi wanavyotambua ndio wao pia watapendekeza hivyo, wataenda na hiyo. Kwa hivyo ukiwa unacheza ala ya Kiafrika, oh, unapiga Kiafrika. Ukienda na Afropop mara nyingi, ila sasa hivi wa Nigeria wamefanya wakaisikiza. Hapo awali ilikuwa na hiyo si ya Kiafrika. Ya Kiafrika ni ile ya Salif Keita, ni ile ya Ayub Ogada, ni ile ya Macademio ndio ya Kiafrika. Ya Wizkid hii na Uamerika. Lakini nafurahi kwamba wa Nigeria wamelazimu kutambua kumbe wako na muziki aina nyingine pia. Sababu utakuta kwamba ukienda Ulaya, Koffi Olomide akiwa mahali ama Fally Ipupa, uende utakuta kumejaa kabisa kama stadium, hata kama ni ya watu 100,000 wamejaa, lakini Waafrika.
Umejaa Waafrika ama wazungu?
Waafrika. Kongo wanapigia Afrika Ulaya. Mara nyingi upate wazungu kwenye show zao ni Waafrika ndio wamejaa huko.
Ala. Sisi tulidhani labda wanaenda kupigia Wafaransa.
Salif, lakini sasa ukiona kama wale kina Salif Keita kina Youssou N'Dour, unakuta Waafrika ni wachache, waliojaa huko ni wazungu. Unaona? Ila sasa hii kuna mabadiliko ambayo hii Afropop mpya, Afrobeats imeleta na mapiano.
Ndio.
Sasa hii unakuta kwamba show za kina Wizkid, za kina Burna Boy zina mchanganyiko. Kuna wazungu, kuna Waafrika. Sasa wale wameleta picha mpya. Yeah. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba jinsi wao wanavyotutambulisha, wana jinsi wanavyosema Mwafrika anavaa vile, anakaa vile. Kwa hivyo ule ndio muziki wake. Kwa hivyo na ile ndio wanataka kuona sana sana. Kwa hivyo hata si lazima eti wakujue ukitembea Ulaya. Alafu ni nchi zenye zimeendelea pia, watu wengi wana hela, wanaweza kujimudu. Kwa hivyo akisikia kuna show pale, kuna Makadem, hajui Makadem nani, lakini ataangalia ule anatoka wapi eti? Anatoka Kenya. Na ile nini anacheza? Twendeni tuangalie huyu jamaa. So utakuta kwamba wanakuja.
Ndio, nimekusikia katika baadhi ya majukwaa yako unapoanza mziki unawaeleza kwanza kwamba nacheza mziki fulani, mziki huu ni wa Bi Kidude ama mziki huu ni wa Tanzania, mziki huu ni wa jamii ya pwani ya Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa dhamira gani unawaeleza kabla ya kuwachezea ule mziki?
Kwa sababu kile kielezo ni mojawapo ya performance. Unaona? Na hakuna kitu kigumu katika utumbuizaji kama kuongea katika utumbuizaji. Manake we si MC. Kumbuka MC wao washafanya mazoezi, wanajua cha kusema. Manake watu mara nyingi umekuja kucheza, wewe cheza, sio kutuongelesha.
Ndio.
Kwa hivyo ile ni kati ya unavyotumbuiza, unawaeleza. Kwanza utakuta kwamba hata kama unaongea Kiingereza, kama mimi Kiingereza changu cha Kijaluo hichi hasikii, anafikiri wewe unaongea Kijaluo. Kwa hiyo lazima urudi sasa umwambie hii nyimbo nilikuwa naimba kuhusu, ama kama kwa mfano ile ni imba ya kwanza ile ya Rabai. Ule ni wimbo ambao wale walikuwa wana protest, wanaasi dhidi ya dini ambayo ilikuwa imekuja mpya katika jamii yao.
Ndio.
Pekeshe akieleza wanawe, msifanye nini, msifate hawa watu watawapoteza. Kwa hivyo mimi wanasema ile ni kati ya protest songs za kwanza kwanza kabla hata Kenya iwe Kenya. Unaona, walikuwa wanasema ila sasa hivi ukienda huko wote ni Wakristo, lakini wakati huo Pekeshe anajaribu kuambia vijana wake msiwe hawa. Kwa hivyo story kama ile unaona kwamba inaleta picha ingine. Wana oh, kumbe
Ndio, kanisa la kwanza likijengwa Rabai, na walipinga sana wakisema achaneni na wazungu na mila zao.
Rabai.
Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kumalizia mazungumzo haya katika dakika kama 20 zijazo, kuzungumzia safari yake ya utotoni pia ilikuwaje, manake wengine wanasema walianza kucheza na vikebe vile kupiga ngoma. Yeye alisema alicheza kayamba. Hizi kayamba alikuwa anazitoa wapi kule maeneo Ya Bamburi, ama unadhani huyu ni wa Nyatike? Siende mbali, tutayajua hayo.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka.
Dial *811*897# to get this as your skiza tune. KTN ndio home.
Posted yesterday? Still no calls? Your brand deserves more than silence. Get seen, get sales, get into #TukoSoko. Just 6K puts your biz in front of 5 million people in just 2 days. Ads on standard digital, traffic, visibility, results. Tuko Soko. Call or WhatsApp 0704 565545. Let's sell something. Your hustle, our platform, we've got you.
It's so nice to have you.
And you look nice.
Thank you. What is that style, leadership style that you have adapted to? Is it servant leadership? Is it, you know?
It's more transformational leadership, where you're nurturing people, commissioning them to go and do that which you are engaging them about their lives.
Oh. I find you very interesting, resilient, and yet so gentle about it, you know. How do you go about that?
It is important to have firmness, consistency, discipline, as personal qualities that will get people to also to see, okay, this person telling me to do this, this is also how they are living their life, that a sense of integrity.
How would you describe the power within?
It is actually the inner person who lives life, not the outer person. And the inner person is about the power within.
Wow.
They say politics is local, but news is both local and international. This is International Roundup, where we bring you everything international, the geopolitics and decisions made on that level, and what all these decisions mean to you. Only right here on KTN.
Bila shaka ni mziki ambao tunasikiza huu ama hii ala ya nyatiti. Ala ya nyatiti Makadem ameitumia katika sampling ya nyimbo kadha wa kadha. Mimi nyimbo ambayo imenigusa sana ni Mhogo wa Jang'ombe, ambayo ni nyimbo yake Bi Kidude. Alipoingia nilimtajia nyimbo hiyo, hata yeye mwenyewe aliniangalia mara mbili, kwa nini Mhogo wa Jang'ombe? Mimi ni mzaliwa wa Pwani, kwa hivyo Mhogo wa Jang'ombe una maana nyingi kwangu na naelewa kwa nini nyimbo hiyo pia ina maana gani. Mhogo wa Jang'ombe na masuala ya ukunga, hujamaliza ukunga, yote hayo. Sampling ya mziki ni moja ya mitindo yako sana. Nimekuona katika majukwaa ukiimba kama hiyo Mhogo wa Jang'ombe. Kuna moja umeimba nimeisikiza na unavyo mara kama tatu leo kabla nije hapa. Kwanza hususan kama wasanii wakubwa ambao wanafanya mziki, tutasema kama wako, Mziki kama ule wa Kiomani ule wa Bi Kidude akiingiza ala zile za Kiomani, na wewe ukiingiza nyatiti, huu wasi wa nyatiti unakufikishiaje ujumbe wako kwa wacha niite wateja wako ama wasikilizaji wako?
Waje naanza na jinsi nilivyokujibu kwanza kwamba mziki mara ni mapenzi, ni passion, yani ni kitu iko ndani yako, si kazi. Ni kitu unafanya kwa sababu unapenda. Unakuta. Kwa hivyo ule wimbo mimi nilipousikiza nikasema huu wimbo ningependa. Kwa muziki sisi tunasema una adapt. Unapoifanya upya ama kwa mtindo mwingine tunasema umeadapt, kama umeichukua ukaamua kuikuza ama kuilea. Unaona? Sasa kama Mhogo wa Jang'ombe unakuta kwamba mtindo wake Zanzibar unaitwa kinyago. Hiyo ndio style of music ya huo wimbo.
Huo mziki, huo mfano wa mziki wa Bi Kidude, Kinyago.
Ni kinyago style yake huko. Lakini utakuta kwamba Lady Jaydee pia kaifanya katika R&B au bongo style.
Bongo Flava.
Kabla haikuja na hii style zao za sasa, aliifanya hapo awali.
Nashuku zamani ndio ilikuwa Bongo Flava. Sasa hizi mziki wa Tanzania umebadilika zaidi sana.
Bado ni bongo flavor tu. Ni flavor yao maanake. Sasa mimi nikaja nikaifanya kwenye nyatiti. Kumbuka nimekuambia kwamba hii nyatiti ina mambo mawili, ni aina ya mziki na ni ala. Kwa hivyo mimi pale nimeitumia kama ala. Nikachukua ule mziki nikaipiga kulingana na mimi ninavyo mapendekezo yangu. Unaona? Je, wale napigia wanaonaje? Wanafurahi, maanake kwanza wanashangaa. Hata Zanzibar kwenye wao niangalie hivi. Na hakuna wimbo wao upenda nikicheza kama huo. Wao hawaoni kwamba anaipiga na ala isiyo yetu. Wao hufurahi tu kwamba amepiga wimbo wetu na wanacheza. Maanake tushaifanya mpaka wana tamasha kubwa sana kila mwezi inaitwa Full Moon pale Zanzibar.
Full Moon.
Tumepiga saa mara mbili. Na tukipiga wimbo wanachangamka. Kwanza vijana wadogo kama hawa ndio wanaipenda, maanake wanaijua, wale wanajua tamaduni yao vizuri sana.
Tamaduni zao ndio.
Kwa hivyo ule wimbo una umaarufu sana kule. Kwa hivyo ukiucheza wanaujua. Lamu ndio nilishangaa. Kwanza niliposema wimbo ni wa Zanzibar, waliniita kando wakamwambia, we, Uswahili ulianzia hapa. Kwa hivyo wimbo ni wa hapo. Unaona? Wimbo wenyewe si ati ulitungwa na Bi Kidude. Ulitungwa kitambo sana. Bi Kidude pia alifanya tu kuifanya kwa sababu ni wimbo wao akaimba. Wengi kule wanaimba. Kwa hivyo mimi nilipopewa na wakati huo mkurugenzi wa Sauti za Busara kwa Yusufu, tukiongea Facebook akanitumia yale maneno na akanitumia wimbo. Yeye ndiye aliniambia kwamba wimbo wenyewe ni wimbo wa kitamaduni. Ndio maana wengi wanadhani kwamba aliutunga Bi Kidude, la, ni wimbo wa kitamaduni. Ndio ukiuangalia ala zile vile vina vyake huwa vinazidi tu kuonyesha kwamba kila kizazi kile kiongeza kina, kiongeza, kiongeza. Unaona?
Mashairi hayo sasa.
Yeah, wameenda wakiongeza. Watu wanapenda hata hapa Nairobi. Ndio maana unaona nina video moja ambayo ni wale walikuwa ni Wahindi ndio walikuwa wamejaa pale na waliipenda. Maana wakati huo kulikuja bendi kubwa kutoka Pakistan ambao wanacheza ala za kitamaduni za huko kwa
Islamabad huko.
kileo. Wanacheza ala zao za kitambo lakini kileo jinsi mimi pia ninavyofanya. Sasa walipoitwa kufanya huku wakawaambia wale, je, Kenya kuna msanii anafanya kama sisi, ana ala ya kitambo lakini anapiga kileo. Ndio mimi nikaitwa pale kucheza.
Kuchanganya uleo na utamaduni, ni umezungumzia utamaduni. Kuna wale wanahisi utamaduni wetu tumeutelekeza kwa kiwango fulani. Usipotaja Tony Nyadundo katika Ohangla, usipotaja Makadem kule kwetu, usipotaja Mabumbumbu na Braso, napata hakuna kingine ambacho kipo. Sasa hivi unaona kina Susumila wamerudi, wanataka kuimba mziki wa kinyumbani ambao utaweza kusikika, lakini pia bado nahisi una struggle kufikia watu wote wale.
Ndio.
Kwa hivyo mziki wa utamaduni tuna ubadilishaji ili upokelewe vyema na vizuri zaidi na usikike kama vile ambavyo ulivyosema hapa awali, hichi ni kizazi cha Khaligraph Jones.
Ukweli. Kilichoko ni kwamba Watu hawaelewi wanaposema kwamba tunaibadilisha ama tunaiharibu ama tunaijaza, kama Mgema kasifiwa pombe kalijaza maji. Si kweli. Unajua kwa nini nasema si kweli? Unaona hizi nyuzi? Hii ala tunasema ni ya kitamaduni.
Ndio.
Hizi nyuzi ni za kitamaduni?
Hapana.
La. Hii rangi ni ya kitamaduni?
Hapana.
La. Sasa haya ni mabishano ambayo nakabiliana na vijana ambao wanacheza nyatiti kila siku, nikwambia kama kweli wewe unadai kwamba mimi nimeharibu kwa sababu nimeweka hivi vidude vya kusawazisha, wewe pia kaondoe hizi nyuzi, rudisha zile za kitamaduni tukuone. Manake waliofanya haya mageuzi ni katika miaka ya 70 huko walipogundua kwamba hizi nyuzi za nailoni zinalia vizuri kuliko zile misuli ambazo walikuwa wanatumia kitambo. Walikuwa wanatumia misuli ya hapa mguuni hapa, hii tendon ndio walikuwa wanapasua wanazitengeneza, ndio zinatumika kama yes, ndio walikuwa wanatumia kama nyuzi za hii.
Oh, tendon za wanyama sasa.
Ukizisikia, kwa sababu kuna mtu ambaye alizirekodi miaka 40 mpaka 50, South Africa fulani alitembea Kenya nzima akarekodi makabila yote. Ukizisikia zili kama hizi. Na pia ukisikia jinsi walikuwa wakicheza hii ala miaka ya 40 na miaka ya 70 ni tofauti.
Kule kwetu wanaita mishipi.
Yes.
Si ndio ile ya kuvulia?
Ndio.
Lakini kwa sababu mishipi pia huja kwa unono na uembamba.
Kuna wembamba, kuna nyembamba.
Ndio.
Sasa chenye najaribu kusema ni kwamba chenye watu hawaelewi ni kwamba kila generation huwa inabadilisha mambo tangu jadi. Haijaanza leo kwa sababu ya social media. Haijaanza miaka ya 50 kwa sababu ya ukoloni. Tangu jadi, aswa vijana walipokuwa kija wanabadili, wanabadili. Ila sisi hatukuyaandika, ndio maana watu hawajui. Nilikuwa naambia jamaa juzi, upigaji wa nyatiti wenyewe ukiusikia wa 1940 na sasa ni tofauti. Na inaanza na wapi? Mageuzi kama haya. Sasa mtu akiona hii, kwa sababu yeye sasa alipoibuka vitu zishaanza kurekodiwa na kuwekwa kwenye museum nini, anasema usiongeze unaharibu. Waingereza wanakuambia necessity is the mother of invention.
Kweli.
Uwezi sasa, kama hapa si tumeweka hizi ndio isikike, ingesikika vipi? Watu wangejua vipi si tuko hapa kama tungekuwa na kamera hapa na jinsi ya kupaaza na kurusha?
Hawangejua.
Hawangejua.
Ndio.
Kwa hivyo ubunifu unaletwa na mahitaji. Kwa hivyo wao wanapopinga kwamba oh, unabadilisha mziki kwanza si kitu ambacho, mziki ni kama lugha, huwa inaenda ikibadilika, ikipata maneno mapya, ikifanya nini. Huwezi kusema ati oh, sisi zamani tulitumia vile vibuyu. Vile vibuyu mlitumia kwa sababu hamkuwa na hii.
Nimekuona katika baadhi ya nyimbo umeimba na vijana wanaimba pia lugha za nyumbani wakirap, kuhusisha vijana tuseme kama hao kina Khaligraph Jones, inaupatia mziki wako sura ipi haswa?
Maana yake kwanza, maana yake kwangu mimi ninavyohuwa naifanya kwa nini napenda sana hivyo ni kwamba kwanza ni kama unaona katika riadha unapokimbia
Moto moto, ndio? Ndio. Relays.
ile relay ile unakimbia alafu unakabidhi mwenzako basi.
Kigongo kile.
Sasa ndio hiyo unapowaleta huwa unawakabidhi, chukueni. Wanaoelewa watachukulia hapo kwamba huyu anatuonyesha sisi. Vile umesikia nikiongelesha hawa hapa, baada ya miaka 10 utakuja pata mmoja alienda akachukua nyatiti akapiga.
Ndio. Umemhamasisha kuanzia leo, ndio.
Baadaye jamaa alisema ile ni ala pia, si tamaduni peke yake.
Kwa nini ufuge rasta?
Mtindo
Miaka mingapi saizi?
mingi. Nilianza mwaka 2004, 2001. Nikaja nikazikata 2008. Lakini sasa kuanzia hapo sijawahi kata, zenyewe zinakatika zenyewe sasa.
Na una siku unaingia saluni?
Zimechoka. Hizi ni za saluni, si zangu, sizitengenezi mimi.
Kwa hivyo lazima uingie saluni Zitengezwa ziwe maridadi.
Mimi naingia saluni, naingia kwenye dryer.
Ehe.
Saa zingine ukinipigia simu nakwambia niko kwenye dryer.
Unafanyiwa subiri kidogo.
Subiri kidogo, jamaa anacheka.
Joto limezidi.
Jamaa anacheka. Unafanya nini kwenye dryer wewe?
Anashangaa mambo haya yanaonekana ya kike kike, wewe ndio unayafanya. Lakini ni baadhi ya mitindo nadhani kuwa hivyo, labda kuweka rasta, kuvaa kitamaduni hivi inakutambulisha kama mtamaduni Mwafrika halisia, ama inakutambulisha tu kama hii ni mtindo wa sanaa, kwa hivyo sanaa ina mavazi yake, lazima nikae kimsanii
Alafu pia msanii hufai kuwa upo upo tu. Upo upo vipi?
kabisa.
Lazima ukipita watu
Wanakuangalia.
wanakuangalia washangaa huyu nani? Sasa ile huwa ni wewe mwenyewe unafanya matangazo yako pale. Kile ni kifurushi, sio kifurushi, wanasema kipeperushi. Unakaa ambao unatembea na vipeperushi, unapatia watu jinsi ulivyovaa, ule nani we? Kama hawa. Nina hakika wengi wao hawajaona kuona material kama hii, hata wanashangaa ni nini.
Nimetamani sana uizungumzie, lakini naona unasema tu ni ya Kiafrika. Sasa nataka utueleze vazi ulilolivaa leo hili ni vazi la wapi, lina maana gani?
Ni amali
Manake vazi za Kiafrika huwa zina maana yake.
zina maana, ila mimi kwa leo sitakudanganya kwamba najua maana ya hii, ila najua inatoka Mali, ile nchi ya kule Sahara Desert kule kuna ile nchi kubwa inajulikana sana katika upigaji wa mpira.
Bila shaka.
Wanajulikana tena kwa nini? Wana historia ya kitambo ya Timbuktu,
Bamako wana majengo, Timbuktu na majengo mazuri ya
ya awali. Kwa hivyo hii ni vazi lao hili. Hii ni material yao, nadhani wanaitengeneza kwa mikono. Unajua wale Afrika Magharibi wengi wao, kila nchi pale ina muundo wake wa kutengeneza nguo. Wao wenyewe wanajua. Kuna siku moja nilivaa lingine nikasema ni ya Senegal. Kwenye Facebook yangu jamaa kutoka Mauritania akaniambia, hiyo si ya Senegal, hiyo ni yetu kutoka Mauritania. Unaona? Kwa hivyo wao wenyewe wanajua tofauti, watakwambia hii ni ya Gambia. Mimi nina za Gambia kadhaa na za Senegal. Niko na sasa hii ya Mali, kunazo kama mbili. Alafu niko na Nigeria. Unaona? Sisi tu huwa nasema wanaofanya ubunifu katika nguo huku bado wanahitaji kutuundia zile zenye tukiona si pia tunatokwa na macho.
Unaweza vaa ya Kimasai na ukapanda jukwaani.
Lakini sasa ile ya Kimasai si ni shuka tu. Mimi hainivutii sana kwa sababu ni shuka tu. Alafu pia zina maana zao. Kuna wakati nilikuwa naenda nikifunga ile ya shingo na hii. Siku moja nikafika pale airport, kapata vijana wawili, msichana na mvulana, wakafurahi wakaanza kuongea Kimaa. Nikasema mimi si Masai. Wakaniuliza tena, wewe unatoka katika, wewe ni wanahitaji ile.
Msamburu ama ile milango yao.
Kuna vile wanaita zile group zao ambazo ndio zina balehe zile ambazo zina wakiwa vijana kuna vitu fulani au ufanya. Alafu ndio uwe sasa uwe mtu mzima.
Ile kwenda kushiriki. Morani.
Wewe ni Morani.
Warani.
Nikasema waacha wanikasirikie. Mpaka niliporudi nisema sivai tena hizo vitu. Kwa sababu hizo vitu zina maana zao, wewe unachukua unavaa tu. Sasa ukikutana nao wanakuambia wewe ni Morani. Kama unatoka jandoni, kumbe chenye umevaa kinamaanisha umetoka jandoni.
Ala. Niko na dakika 5, nitakupatia dakika 5 hizi watumbuize watazamaji, wasikilizaji na wale ambao wanakuenzi duniani kote.
Ndio.
Na kwa kufunga tu kwa dakika chache, labda dakika 3 za mwisho nitakupatia ufanye hivyo, lakini kuna swala ambalo nikiondoka kama sijalizungumzia nitakuwa sijafanya mahojiano haya. Kenya hatuna majukwaa makubwa kama yale ambayo unaenda kutumbuiza duniani. Najua sasa hivi tukiangalia diary yako itakuwa inaniambia next week uko Denmark, wiki inafuata uko Finland, Sweden, lakini Kenya tunakosa hayo majukwaa ya mara kwa mara na pia kuwavutia wengi kuja.
Niko humu.
Tufanye nini?
Nafikiri ni tamaduni tu. Watu katika tamaduni zao wanaangazia vitu fulani na kuwa muhimu kwao. Nakumbuka awali tukiongea nilikwambia kwamba chenye unishangaza Afrika kwamba zile nchi ndogo ndogo ambazo sasa zina uchumi mkubwa tena ndio huwa zina zile tamasha. Djibouti, Zanzibar, utakuta hapa Kongo utakuta pia wako na tamasha.
Unaona, Ethiopia utakuta wana hizo tamasha, lakini utakuta kama Nigeria ni ngumu kusikia hiyo tamasha, iko na ni uchumi mkubwa. Unaona, Kenya
Hata Afrika Kusini hakuna.
wale wako mbele, wale wachana nao. Ile ni dunia ya mziki. Unajua, mimi husema kuna nchi ambazo zinapokea mziki, zinanunua, na watu ukataa nikisema Kenya ni mojawapo zile nchi ambazo zinapokea.
Zinapokea.
Kuna nchi ambazo zinaunda mziki sasa kama Afrika Kusini, kama Congo, Senegal, wale ndio maana pale haziwezi kosa. Unaona kama Mali pia kuna tamasha kubwa, na Mali si uchumi mkubwa. Unaona kwa nini?
Asante, nikushukuru kwa kuja, nikupe nafasi hii kufunga mazungumzo haya. Tucheze ile ngoma ambayo iko moyoni mwako kufunga kipindi hiki. Asante sana, naihisi kama nafasi adhimu sana kuipata kuwa nawe kwenye kipindi hiki.
Nashukuru, nashukuru nashukuru mmenikumbuka, kwa mmeniacha sana, karibu nihame niende kuishi Nungwi.
Makadem, Usiende Nungwi, karibu Nairobi.
Ushai kwenda Nungwi wewe?
Nungwi wapi?
Nungwi ni Zanzibar. Hailali ile Nungwi. Mnaweza kuimba Kijaluo nyinyi? Niwafunze.
Bila shaka ni Makadem huyo, takuwa nafunga funga hapa mazungumzo haya. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Huwe na mchana mwema.
Let me see you do your leg like that. Dhako kelo wich kuot. Nikech obila ochang'a. Mira odagi weyo to njaga bende oywayo kopondo dhi e disco. Sasa nyewe unasema ine minyuoma an manyuomi. Ine minyuoma an manyuomi. Ine minyuoma an manyuomi. Ndio kazi yenu. Ine minyuoma an manyuomi. Mtakuwa mnaisema mara mbili, sawa? Twende. Ki hip hop. Na mna bounce. Ine minyuoma. Msifanye vitu Khaligraph akiona atakasirika, lazima mu bounce ki hip hop. Ine minyuoma an manyuomi. Aha. Dhako kelo. Ngojeni sasa. Dhako kelo wich kuot. Nikech obila ochang'a. Mira odagi weyo to njaga bende oywayo kopondo dhi e disco. Dhako kelo wich kuot. Omiya total bala. Yawa dhako kik ichanda, tafadhali kik ichanda, please dhako gola wich bar. Okay, nikech kata goyi kata riembi to ok inyal weyo ni erembi. Ase ol pile pamolembi. Wuoga wuoga kapok anegi. Isegik an extent makoro nyaka iwuok. Wuok oko kumidhiye. Ntiere joma biro lali dhogi kwar koki kwar to lewni duto magi. Nyithinda ibao aloto olodeli ni tich nyaka wuok chon ikete wasiwasi. Perfume gi mo miwiro mar pesa nyingi. Position miketai tafadhali wuogi apenji ni in eminyuoma an manyuomi. Tena. One more time. In eminyuoma an ma the last time. Dhako kelo wich kuot. Oikocho bilo changa. Mira odagi weyo to njaga bende oywayo kopondo dhi e disco. Okay. Dhako kelo wich kuot. Omiya total bala. Yawa dhako kik ichanda, tafadhali kik ichanda, please dhako gola wich bar. In eminyuoma an manyuomi. Aha. Ine minyuoma an manyo. Okay, nikech kata goyi kata riembi to ok inyal weyo ni erembi. Ase ol pile pamolembi. Wuoga wuoga kapok anegi. Mara gi mari norumo chon kik igen. Aotameyada never come back again. Tinde ikawa ka ng'ama onge brain. Kana goli thuru dhako ni rateng. Tinde jomtoka maluongi osekalo tiluongi niya dhako malando ma sweet 16 position miketai tafadhali wuogi apenji niya ine minyuoma an manyuoma. Aha. Ine minyuoma an manyuoma. One more time. Thank you. Ama ulikuwa unataka ya ziada.
Tuko sawa, tuko sawa. Nashukuru sana kwa kuja.
Asanteni.
Bila shaka tumeshukuru kwa kuja kuzungumza nasi adhuhuri hii. Mimi ni Suleiman Yeri, nawe ni nani?
Makadem.
Asante.